We binti, natoka na sijakwambia mume wangu akija sijui anza kumuelezea sijui ni nini haya kuhusu. Akikuuliza nimeenda wapi, mwambie hujui. Umesikia? Ni sawa. Karibu mpenzi jamani. Mbona leo umewahi sana?
Ah, Mariam, leo unaniita mimi mpenzi vipi? Mbona unajiamini hivyo? Eh? Mama mwenye nyumba yupo nini? Mke wangu yupo kweli humu ndani?
Hayupo, ametoka.
Ametoka? Ameelekea pesa hizi mwanamke? Mbona mapema hivi?
Ke? Mbona nashtuka jamani? Ametoka ndiyo. Ametoka muda sio mrefu. Hebu twende bwana chumbani. Kuna kitu nataka nikakuonyeshe. Achana na mambo ya mkeo. Au unamwonea wivu? Njoo bwana, njoo karibu. Mbona umesimama mbali mpenzi jamani? Njoo, unaogopa nini? Mkeo ametoka.
Unajua nawaza huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi sasa hivi? Akili yangu haipo sawa kabisa yani. Yaani kwa sasa hivi nikijapo hata sintafanya chochote. Kuna jambo mwanamke, kuna kitu ananificha. Subiri kwanza. Subiri kwanza nakuja.
Ke? We baba vipi? Kumbe ndo unampenda mkeo? Mimi waga tu unanitumia. Yaani mkeo ametoka tu umeshindwa kufanya chochote. Yaani kuanzia leo usinizoee kabisa. Sitaki mimi na nitamwambia mkeo.
Unajua nini Mariam? Bwana, wewe huwezi kuelewa ila ndio hivyo. Hebu subiri kwanza. Inawezekana mwanamke hajaenda mbali. Tusijiamini sana. Anaweza kaingia muda wote. Hebu subiri kwanza.
We baba, huendi kulala leo. Umekaa tu hapo muda wote. Sasa hivi usiku unamsubiri huyo mkeo. Leo arudi, nakwambia twende chumbani kwangu ukalale.
Unajua Mariamu, tusijiamini sana. Huyu mwanamke anaweza kaingia muda wote. Wewe nenda kalale. Tutapanga jinsi ya kukutana lakini si humu ndani.
Aya baba, ngoja nikalale mimi, we msubiri tu mkeo atakuja.
Wewe mwanamke, unatoka wapi sasa hivi usiku huu? Sasa hivi ni karibia panakucha saa 8.
Ah, hivi mume wangu nilisahau kukuaga? Ah, kulikuwa kuna harusi, nimetoka kwenye harusi rafiki yangu. Nilimwambia binti akwambia, kwa nakukwambia?
Na mimi mwenyewe naona ulikuwa kwenye harusi. Yaani mwanamke wewe unanitafuta nikupige. Sijawahi kupiga siku nyingi. Unanidanganya mimi ni mtoto. Harusi gani ambayo unaihudhuria mwenyewe bila mimi? Na sijui chochote.
Mume wangu kweli nilikuwa kwenye harusi. Kama uamini basi subiri pakuche tena kesho kwa rafiki yangu. Maana unaniamini. Hiyo harusi nisahau tu kukwambia ile ilikuwepo. Na wote walivyo busy na mambo mengi kazini. Unafikiri ningekwambiaje sasa? Mimi nikaona acha niende mwenyewe, ila niache maagizo kwa huyo binti. Na maana hajakwambia chochote.